إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Naam, naendelea ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Al-Hidayah Online. Katika darasa iliyopita tulikuwa tumeingia katika aina ya pili ya shirki ndogo ambayo ni kuapa kwa kutumia jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au sifa isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliyosema, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka, ambao kaipokea Tirmidhi na akaifanya kuwa ni hasan na Al-Hakim pia akaisaisha. Lakini tukaona athar ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliposema, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. Lakini pia tukaangalia maneno ya mwanachuoni Sheikh Abdurrahman ibn Hassan katika kusherehesha kwake athari hiyo, ambayo pia ndio sharih katika shuruhi za Fathul Majid, shuruhi za kitabu Tauhid. Na insha Allah tutaendelea pia na mazungumzo kuhusiana na hiyo nguzo ya pili, hiyo aina ya pili katika aina za shirki ndogo. Maneno hayo pia wanachuoni wameonyesha namna ambavyo hili kuapa au kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa kutumia jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala au sifa zake kuwa ni katika shirki ndogo. Anasema Sheikh Salih ibn Fauzan hafidhahullah kuhusiana na hilo, anasema kwa nini we hivyo? Anasema lianna alhalfa bi shay'in yaqtadi ta'dhimahu wal 'azamatu fil haqiqa innama hiya lillahi wahdah fala yahlif illa bihi au bisifatin min sifatihi au fala yuhlaf illa bihi au bisifatin min sifatihi. Mwanachuoni huyu anasema kwa nini mtu huyu anakuwa kaingia katika shirki au amekufuru kufuru ndogo au shirki ndogo? Anasema kwa sababu lianna alhalifa bishay yaqtadi ta'dhimahu, kwa sababu kuapa kwa kutumia jina la kitu au sifa ya kitu fulani cha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hili linahukumia kukitukuza kitu kile. Sababu anapoapa mtu ahlifu bi abi, na hapa kwa kutumia jina la baba yangu au kwa kutumia baba yangu, maana yake kamfanya baba yake, kamtukuza baba yake, kamfanya kuwa na hadhi na utukufu wa hali ya juu. Sasa wal azamatu fil haqiqa, na utukufu na ukubwa kiuhalisia ni wa nani? Innama hiya lillahi wahda, ni hakika ni wake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumchanganya na mwingine. Sasa anasema fala yuhlafu illa bihi, hapaapiwi isipokuwa kwa kutumia jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, au bisifati min sifatihi, au kwa kutumia sifa miongoni mwa sifa zake. Sasa hii inaonyesha namna gani ambavyo hii shirki pamoja na kuwa ni ndogo, shirki ambayo ni kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa Allah au sifa zisizokuwa sifa za Allah, jinsi gani inavyokuwa hatari na ambavyo inavyoonyesha kuwa ni jambo kubwa sana ambalo hatakiwi mtu alifanya. Ndio maana hata katika hizi nususi zilizokuja za shirki zimetaja shirki katika sura ya namna hiyo, lakini ukiangalia umumu au adila zilizokuja nyingi zimetaja shirki bila kujali ni shirki kubwa au shirki ndogo, na hii ni kutokana na uhatari ule wa kuwa tu ni shirki. Sasa hili ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Al-Hidayah Online, natakiwa tulifahamu na tuone namna ambavyo lilivyokuwa baya.
Watu wamezoea, nafika mahala mtu anaapa haki ya mama, mama yangu mzazi. Mwingine anasema maneno machafu mengine ambayo hayafai hata kutamka. Yote anataka kuonyesha kwamba anaapa na kuthibitisha kila ambacho anataka kuthibitisha au kukanusha kila ambacho anataka kukanusha. Na hii ni katika shirki na ni katika shirki ndogo. Lakini pia hapa kuna swali la kujiuliza, kwa nini iwe ni shirki ndogo? Au wakati gani wa mata yakunu alhalifu bighairi llahi shirka asghar, ni wakati gani nakuwa, ni wakati gani nakuwa mata yakunu alhalifu bighairi llahi shirkan asghar, ni wakati gani nakuwa kuapa kwa kutumia jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutumia sifa ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni wakati gani nakuwa ni shirki ndogo? Hii inataka kutoa tambihi kwamba kuna baadhi ya mazingira mtu anaweza akaiona kuwa ni shiriki ndogo, lakini kumbe ni shiriki kubwa. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah katika kulizungumzia hilo akasema, alhalifu bighairi llahi alladhi la ya'taqidu anna lighairi llahi ta'ala min al'azama ma yumathilu 'azamata llahi mushrikun shirkan asghar. Anasema alhalifu bighairi llah, mwenye kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa la Allah subhanahu wa ta'ala, au mwenye kuapa kwa kutumia sifa isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi la ya'taqid, yule mwapaji ambaye haitikadi, ma yumathilu adhamata Allahi, haitikadi kwamba ukubwa. Anasema anna lighairi llahi la ya'taqidu anna lighairi llahi ta'ala min al'azama, haitikadi kwamba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana ukubwa na utukufu, ma yumathilu adhamata Allahi, unaofanana na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anakuwa ni mushrikun shirkan asghar, huyu anakuwa amefanya shirki, shirki iliyokuwa ndogo. Maana maneno haya ni kwamba yani, wakati gani huyu mtu tunaweza kusema kuapa kwa kutumia jina lisilokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki ndogo? Anasema ni pale ambapo muapaji atakapokuwa haitikadi kwamba kila anachokiapia kwamba kina utukufu unaofanana na utukufu wa Allah, hapo ndio itakuwa shirki ndogo. Mafuhumu mukhalafa, kinyume chake manake ni kwamba akiapia kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa sifa isiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa na itikadi kwamba kitu kile kina utukufu na kina hadhi na kina heshima na kina nafasi kama nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa ni mushrik shirkan akbar, huyu atakuwa amefanya shirki iliyokuwa kubwa. Tanbihi hapo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, kwamba wakati gani tutasema kuwa hii ni kiapo hiki alichoapa ambacho kaapia jina lisilokuwa la Allah au sifa isiyokuwa Allah kuwa ni shirki ndogo, ni pale atakapokuwa haitikadi kwamba kila anachokiapia ni nini, kina utukufu na kina hadhi sawa na hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akiwa ana itikadi kwamba na chenyewe kina hadhi sawa na hadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu tayari ameingia kwenye shirki kubwa. Na hii ndio ambayo inaweza kutenganisha hata mambo yote yale ambayo mtu anaweza akayafanya, ikafika mahala akayafananisha ule uzito wake ni sawa na uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ameingia katika shirki kubwa. Kwa taswia na hii mumathala uliopo hapa, huu ndio unapelekea kutofautisha baina ya kuwa shirki ndogo na shirki kubwa katika kiapo cha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akiitikadi kwamba na chenyewe kina uzito kama ule ule wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu katoka kaingia katika shirki kubwa, na kwa lugha nyingine katoka katika Uislamu. Ndugu yangu mtazamaji, jambo la shirki kwa ujumla wake ni jambo la hatari sana, ni jambo ambalo linatakiwa tuchukue tahadhari.
Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, katika kuonyesha hatari ya shirki bila kujalisha ni shiriki kubwa au ni shiriki ndogo, anasema wa'lam anna shirka khafiyun jiddan waqad khafahu Khalilur Rahman wa Imamul Hunafa kama haka Allahu anhu wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Anasema mwanachuoni huyu kwamba tambua ewe ndugu yangu, tambua ewe mtazamaji, kama ambavyo mimi pia natakiwa nitambue kwamba shirki imejificha sana. Shirki imejificha sana na kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa kujificha kwake ndio maana pia Khalilur Rahman wa Imamul Hunafa, Khalilur Rahman ambaye ni Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliogopa shirki kwa kiasi kikubwa sana, pamoja na kuwa ni Khalilur Rahman, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni Imamul Hunafa, ni imamu wa watu wa tauhidi walioshikamana na tauhidi na wakaachana shirki, lakini naye aliogopa shirki kwa kiasi kikubwa sana, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alipomuelezea katika sura Ibrahim aliposema Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, niweke mbali mimi na wanangu kuabudu masanamu. Hapa anasema Sheikh Muhammad ibn Saleh Uthaymeen, wa ta'ammal qawlahu wajnubni wa lam yaqul wamna'ni. Anasema tizama kwa kina na tizama kwa makini sana kauli yake aliposema wajnubni, na ili angeweza kusema wamna'ni, lakini akatumia wajnubni na hakusema wamna'ni. Kwa nini? Yani hapa atakuonyesha namna gani neno lilivyokuwa lina maana ya ndani. Japo maneno yote haya yanaweza kuwa na maana moja, lakini hili lililotumika katika aya hii aliyotumia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam lilikuwa ni la ndani sana. Kwa nini? Anasema li anna maana ujnubni ay ij'alni fi janibin wa ibadat al-asnami fi janibin. Maana yake ni kwamba niweke mimi upande fulani na kuabudu masanamu yawe upande fulani, kwa maana ya kwamba kila kimoja kiwe mbali. Anasema hadha ablaghu min imnani, na hii anasema ina maana ya ndani zaidi kuliko kusema imnani. Imnani maana yake nizuie, nizuie mimi na wanangu kuabudu masanamu. Sasa badala ya kutumia imnani akatumia ujnubni. Hii ina maana ya ndani. Anasema li'annahu idha kana fi janibin kana ab'ad, kwamba shirki itakapokuwa upande mwingine maana itakuwa iko mbali zaidi na yeye. Hii yote ni kuonyesha namna shirki ilivyokuwa ya hatari na ambavyo imejificha kiasi cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa hatufikirii kwamba anaweza akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa hatari ya shirki na namna ilivyojificha, ilifika mahala akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na shirki yeye mwenyewe, lakini amweke mbali pia na shirki familia yake. Ndugu yangu mtazamaji, shirki ni hatari kama tulivyoona huko nyuma, inaporomosha amali. Hata kama itakuwa ni shiriki ndogo, kama wanavyoelezwa wanachuoni, inaweza ikaenda ikafika mahala ikaingia katika shiriki kubwa. Kwa shiriki katika ujumla wake haifai. Akasema Sheikh Muhammad ibn Saleh Uthaymeen tena rahimahullah, fashirku amrun sa'bun jiddan laysa bilhayyin walakinna Allah yuyassiru al-ikhlasu ala al-'abdi wa dhalika bi an yaj'ala Allah nusba 'aynayhi fayaqsuda bi'amalihi wajha Allah, kwamba shirki amruhu sa'bun jiddan, kwamba shirki jambo lake ni gumu sana, laisa bilhayyin, si jepesi kama ambavyo mtu anavyofikiria. Na hii yote kwa nini? Mtu anaweza kafikiria labda shirki ni kuabudu masanamu tu, au shirki labda ni kusujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, labda shirki Ni kupiga ramli peke yake, labda shirki. Lakini shirki ni jambo gumu ambalo unaweza kujikuta katika mazingira mengia katika shirki, si jambo jepesi. Lakini anasema walakinna Allahu yuyassiru al-ikhlasu ala al-abdi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza au anaweza kuifanya ikhlas kwa mja, ikawa ni nyepesi kwa mja ikhlas. Lakini wakati gani ikhlas inaweza ikawa ni nyepesi? Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya nyepesi kwa mja, anasema bi an yaj'ala Allaha nusba ainaihi, ni kumweka Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndio mahala pa kusimamisha, pa kutupia macho yake mawili. Hii ana maana kwamba kila ambalo atakalolifanya mja, kila ambalo anataka kulifanya, amtizame Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqsuda bi'amalihi wajha Allah, akawa ni sababu au akakusudia kwa matendo yake yote atakayofanya kukusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika hali ya namna hiyo, kwa maneno haya anaonyesha shirki si nini? Shirki si jambo jepesi kuliepuka, si jambo ambalo ni rahisi rahisi. Na shirki kama tulivyoona ni kinyume cha tauhidi, na shirki tunaweza kusema ni kinyume cha ikhlas. Kwa kufanya lolote lile ambalo mtu atakalolifanya akamshirikisha yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya shirki. Lakini akilifanya lolote atakalolifanya akawa amekusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa ni mukhlis. Lakini vipi atatoka katika hilo? Ahakikishe kwamba katika matendo anayoyafanya basi amtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, liwe kubwa liwe dogo, hakikishe kwanza kabla ya kulifanya akusudie radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndipo ataweza kufanikiwa. Ndio maana hata Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam hakujiamini, yeye ni nabii wa Allah, ni mtume wa Allah, ni katika ulul azmi minar rusul, bali ni abul nini, abu tauhid, abul ikhlas, ndio bwana, ndio baba wa ikhlas, lakini hakujiaminisha kwamba tayari kwa vyovyote itakavyokuwa kwamba yeye ameshafaulu. Hapana. Kwa ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Al-Hidayah Online, kwa leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tumeishia katika kipengele hicho, na inshallah katika darasa inayokuja tutakamilisha maelezo yaliyopo katika nini, katika huu msingi wa kwanza ambao ni ikhlasu lillah wa ajtinab ani shirki au ijtinabi minashirki, na ambayo yanayofungamana na hayo. Nikuage kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.